Sasa wale nitawaita dakika mbili mbili. Mheshimiwa Peter Kenneth.
Asante Baba. Raila Amolo Odinga, the fifth president of our republic. Yangu itakuwa mafupi sana. Leo tulipokuwa kule Jubilee, rais alisema anataka kuzungumza ukweli. Mheshimiwa Raila amesimama hapa akasema anataka kuzungumza ukweli. Manake wale wengine ni kupiga domo, wamejaza udaku, hata chama yao inaitwa UDA-ku. Mimi nataka wana ODM, wana Jubilee na zile vyama zingine zote ambazo zimeungana zihakikishe ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 rais ni Raila Amolo Odinga. Asanteni.
Sasa kwa niaba ya chama ya PNU, Gavana Nderitu Muriithi. Huyu ndio.
Asante. Asante sana Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, Rais wa nne wa Jamhuri, Mama Ida na viongozi wote. Jana tulikuwa na NDC, chama ya PNU, kule Bomas, na sisi tukasema kwa kauli moja kwamba sisi kama wanachama wa chama ya PNU, every single one of us, we shall campaign, we shall work hard, because we are certain of our intention that the fifth president of the republic shall be Raila Amolo Odinga. Na nikome hapo, mimi pia nahudumu kazi ya kuwa chairman wa Presidential Campaign Board ya baba. Na kwa hivyo tunawasihi nyinyi nyote wa Kenya, wana ODM, na bodi iko hapa, muwapigie makofi. Tunawasihi twende kona zote za Kenya tuuze sera zetu, kwa sababu tunaelewa wale wengine hawana idea, hawana njia, yao ni matusi na kasheshe aina hiyo. Kwa hivyo hebu tuseme tena, who is the fifth president of the republic? Shukran.
Hello. Tunataka kuita Gavana Machakos, Governor Alfred Mutua.
Taifa letu leo walisema Azimio la Umoja, tuwe pamoja kwa umoja, tuunganishe Wakenya wote. Oh, Baba Raila Amolo Odinga.
Asante sana kwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa tano anayekuja Raila Amolo Odinga, viongozi wote walio hapa. Mimi na point nne nitasema kwa njia ya chapchap. Point namba ya kwanza ni kwamba congratulations ODM, congratulations for this great day, na kusema ya kwamba lazima Kenya tusonge pamoja tukiwa watu ambao wanafaa kuwa pamoja ndio tujenge nchi yetu. Kusema kweli, leo tunaongea siasa, lakini siasa kazi yake ni kujenga nchi, ndio wananchi wapate maendeleo, ndio tuwe na pesa kwa mfuko, ndio akina mama waache kutembea kilomita nyingi wa kutafuta maji, ndio tuwe na barabara, ndio tuwe na maisha mazuri ya kujienjoy. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kupanga Azimio ndio tuwe na maisha mazuri. Jambo la tatu ni hili. Juzi nilisema hivi, nataka kurudia tena. Kuna jamaa mmoja ambaye Uhuru Kenyatta alimleta, ametajwa, alikuwa amevaa tai nyekundu, wameshikana mikono, wakasema wanaunda serikali. Uhuru Kenyatta ambaye anamjua kabisa, baadaye akamkataa. Hapo awali tuliona ya kwamba wewe Raila Amolo Odinga ulimweka kwa Pentagon, ukatusumbua sana sana nikiwa namfanyia Kibaki kazi. Wewe pia unamjua, ukamkataa. Hata Rais Daniel Arap Moi aliyemlea mwenyewe, wakati siku zake za
Yule Kalonzo anasema ametuma Makwere.
Kwa nini hakuja?
mwisho alisema hataki kumuona.
Ni mjinga kabisa. Tutampatia nafasi na tuachane naye.
Sasa huyu mtu ambaye wale ambao wako karibu na yeye wanamfahamu
Makwere unataka kuongea kwa niaba yake?
Kwa niaba yake unaweza muita dakika moja.
wamemkataa. Je, sisi tutamkubali kivipi katika nchi yetu ya Kenya?
Okay. I'll see.
Kwa hivyo naomba Wakenya sisi wote jichunge kabisa. Na mwisho ni kusema hivi, kama vile Mheshimiwa Joho amesema, sisi tuko gangari, wakipanga tutapangua, wakicheza tutawacheza, wakiruka tutawategua. Basi wajue ya kwamba sisi hatutaki mchezo, tuko tayari, kwa sababu mimi nikiwa chap chap nilikuwa nasema naitisha kiti cha urais, lakini nimeona ya kwamba hapa nina rais wangu Raila Amolo Odinga. Mola awabariki.
Mheshimiwa Cyrus Jirongo.
ODM. ODM. Asanti. Kwanza nataka nichukue nafasi hii to congratulate you, the delegates of ODM. Mumefanya jambo la busara. Mheshimiwa Joho, Mheshimiwa Oparanya, mlifanya jambo la busara mkajiondoa kwa kinyang'anyiro ya kuwa flag bearers wa ODM, mkawachia mzee wetu Engineer Raila Odinga. Na washukuru. Sisi kwa upande wetu kama wanaoka, we are very clear. Rais Kenyatta anataka kuacha taifa ambalo limeshikamana. Rais Kenyatta anataka kila mmoja wa Wakenya wakiwa pamoja na mzee wetu Raila Odinga wafurahie kuwa Wakenya. Nyinyi ODM mmetupatia kiongozi ambaye tunamheshimu. Sisi katika One Kenya Alliance tutawapatia kiongozi. Sisi zote pamoja tutachukua kiongozi yule atakuwa rais tarehe 9 mwezi wa 8. Jubilee wamesema hawa watoi mtu. Sasa itakuwa stool ya miguu mitatu. Tuna mguu wa Oka, tuna mguu wa ODM, alafu tuna mguu wa Jubilee. Na hiyo ndio rais atakalia. Kwa hivyo nataka kuwarudishia shukrani kama wana ODM kwa kuchagua rafiki yangu, na mkae ngangari. Na sisi tukisema tunafanya, tunafanya. Si mnajua hivyo? Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Thank you very much.
Wa Makueni, Profesa Kivutha Kibwana.
Na sisi tulikutana kwa NDC yetu tukasema our presidential candidate ni mambo ikawa ni kwisha. Hata tulikutana na Charity Ngilu in an NDC together, na yeye atasema because it is the same story. Mimi nataka kusema mafupi sana kwa sababu najua hakuna wakati. There is one thing maybe Kenyans have not quite known about our president. Even after the 2007-8 problem, he was able to reach out 2013 and be able to invite somebody to be his deputy, even with the problems that they were. Kwa sababu aliona kwamba Kenya ni kubwa, ikiwa kuna shida lazima ajaribu kulete mtu na kulete watu pamoja. And I'm sure it must have been a soul-searching issue, but he must have thought Kenya is bigger than himself and than anybody in Kenya. Again, wakati wa handshake, akarudi tena akasema, I've been following about Kenya being one country, about the unity of our country. Na tena roho yake ikamwambia nizungumze na Raila to secure our country. Kwa hivyo sisi tunakutolea kofia because you have consistently put the country before yourself. Ya mwisho, huyu baba, if you look at his history, kutoka, he used to teach at the university when I was a student. If you look at his history, ni historia ya kutaka Kenya iwe huru, iwe na a lot of prosperity and everything, beginning of his politics and so on. Hata wakati wa 2002 akasema Kibaki tosha. Wakati wa kufanya kazi na as prime minister pamoja na president wetu akiwa deputy, again he helped our country to go forward. Kwa hivyo mtu wa aina hiyo ni the people's project. Ni nini? The people's project. So you are our people's project. Go forth. We wish you success. We will be with you and success is guaranteed. Asanteni.
Sasa.